Inamisha kichwa chako tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Roho Mtakatifu, muda wako umefika, watoto wako kwenda kulisikia neno lako. Tunaomba ukajifunue kama mwalimu katika jina la Yesu. Amen. Naomba usimdisturb mwenzako, akupe nafasi kidogo ya kuweza kujifunza. Andika kichwa kinasema mwisho wao. Mwisho wao, mwisho wako, mwisho wake. Lakini tunaposema mwisho wao ni kama maadui, ni kama watu ambao hawapo kwenye saiko yako. Lakini ninavyoendelea kufundisha utakuja kujua pia inahusiana na wewe mwisho wako. Ukianza wakitaka watu ama watu wabaya kukukumaliza wewe, wakitaka kukumaliza wewe, kuna kitu ambacho ni tishio kwao ambacho wewe unacho, na hicho kitu hawakuwahi kudhani unacho, kwa sababu wangekuwa wanajua kuanzia mwanzo unacho wangekuzuia. Kwa hiyo inakuwaga wanakuja kuingia kwenye cycle ya maisha yako, tayari kuna kitu nakifanya, na iko kitu ambacho nakifanya kwao ni threats, kwao kina madhara, na wakikuacha kuendelea, kama kuna mtoto kidogo basi nani, na wakikuacha uendelee kufanya, mwisho wako unaonekana ni mkubwa kuliko mwisho wao. Siku zote adui hanaga targeti ya kukumaliza hapa mwanzoni kwako, kwa sababu mwanzo wa kitu chochote hauwagi rahisi. Lakini watu wengi wanaonaga mwisho wako hata kama mwanzo wako sio mzuri. Si kama unanielewa? Kuna mtu anaweza akainuka, ana kila kitu, ana nguvu kuliko wewe, ana uwezo kuliko wewe, lakini akawa ndio you are the biggest enemy, akawa ndiye adui yako mkubwa. Anachoshindana na wewe sio kile cha hapa, anauona mwisho wako, na akiuona mwisho wako, anachokifanya ni kukudisturb usiweze kufikia ule mwisho unaotakiwa kufikia, kwa sababu mwisho wako ni mkubwa sana. Kwa hiyo wanachoweza kufanya adui yako ili aumalize mwisho wako ni kuingia kwenye cycle yako, na usipokuwa makini ataanza kuintroduce vitu ambavyo unavipenda lakini vinakupelekea kwenye anguko lako. Kwa mfano, una kitu kizuri cha kimungu na uko ndani ya kanisa, maybe wewe ni prophet, ni nabii, ama ni apostle, ama ni mwalimu. Adui anaweza kaona kitu ambacho kiko ndani yako kikubwa sana, lakini Mungu anatamani upite kwenye mchakato ili kile kitu ambacho kiko ndani yako kiweze kutokea kwa ukubwa sana. Adui anaweza akaanza kumtumia rafiki yako akakwambia wewe ni mkubwa kuliko baba yako, alafu anakuonea wivu. Si unaona wakupi nafasi kanisani? Toka kaanzishe nini? Kanisa lako. Yule hajui kuombea, hajui hata kufundisha. Si unamwona na hata mistari anababaisha babaisha. Anachokifanya adui ni kukutoa kwenye mchakato ambao Mungu anataka upite ili uwe na mwisho mkubwa. Adui anaanza kukuingizia mawazo ambayo yanakupelekea kushindana na menta wako. Lakini katika kushindana kwake adui anajua kabisa kuna siku utaondoka. Na ukitoka, kwa sababu sio mpango wa Mungu ukaanzishe kanisa ama huduma wakati huo, utakapoenda kuanzisha linaporomoka. Alafu moyo wako unafanya nini? Unaumia. Adui aliona mwisho wako unatakiwa kuja kuwa nabii mmoja wa Tanzania mkubwa sana, akaweka kiburi ndani yako.
Ukisoma kwenye Mithali Proverbs ni 14 au 4, inasema hivi, iko njia, iko njia, haziko nyingi. Biblia ya Kiingereza there is a way. Inasema iko njia, nitafutie Dennis wa mstari. Iko njia, mwasheni mic, ionekanayo njema machoni pa nani? Ni ngapi?
Mithali 14:12.
Mithali 14:12, fungua.
Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu,
Sikiza, iko njia, kuna njia machoni pa mtu mmoja, machoni pako ukiangalia hii njia inafika, unaona kabisa inatakiwa kufika kwenye mwisho wako mzuri. Na kila unapofuata njia, ngoja, njia ina mwanzo na njia ina mwisho. Na anaifuata njia anajua hii njia inanipeleka wapi. Anaifuata njia anajua anapoelekea. By the way, anayepotea anajua anapo nini? Anapokwenda. Kwa hiyo unajua kabisa hii njia ni njia yangu inayotakiwa nifike kwenye mwisho wangu. Inawezekana mwisho wako ikawaweka chochote. Mwingine kwa huduma kama mimi, mwingine inawezekana biashara, mwingine inawezekana ni kazi, mwingine inawezekana ni ndoa. Kuna mwisho ambao unauona. Anasema
lakini mwisho wake ni njia za mauti.
sikiza, iko njia ionekanayo ni njema machoni pako. Ulipokuwa unaiangalia ulikuwa unaiona nafika mwisho. Lakini Biblia inasema hivi, lakini mwisho wake ni njia. Biblia ya Kiingereza imetumia hiyo B yake, inasema ways, sio way. Wenye King James wameona eh? Ama wenye NIV. Niangazie hiyo version hii. Penzilo inasemaje version yako ya Kiingereza? Ni ways.
By the end thereof are the ways of death.
Yes. At the end there are what? Ways. Means kutoka kwenye njia moja ghafla zinaanza kutengenezeka njia zingine, sio moja tena. Kutoka kwenye wazo moja ambalo takiwa ufike nalo kule Mungu analitaka, yanaanza kutengenezeka mawazo mengine. Be careful na mawazo yanayokuja ambayo hayakuwepo mwanzoni wakati umeanza jambo. Kuna mama ametoa ushuhuda hapa, anasema akiwa hana hela kabla ana mawazo ya kufanya anachotakiwa kufanya nini? Kufanya. Lakini akipata hela kuna mawazo mengine mengi. Means adui anachokifanya ni kukuletea options zinazofanana na unachokifanya. Na ghafla kile ulichokusudia unaanza kukiona hakina maana kwako. Ila kilichokuja baada ya kupata fedha ndicho kinachokuwa na maana. Adui hana shida, akusema mwanzoni, iko njia ionekanayo ni njema, lakini wapi? Mwisho, mwisho. Adui hana shida na wewe hapa kuanza. Adui hana shida na wewe kusoma, adui hana shida na kuingia kwenye ndoa, adui hana shida na wewe katika kuanza. Anakuwaga na shida na mwisho. Utukufu wa nyumba hii, utukufu wa nini? Anasema utukufu wa nini? Wa nyumba hii, wa nini? Wa mwisho, si ndio? Utakuwa nini? Mkubwa kuliko wa mwanzo. So hata Mungu anauangalia utukufu wa mwisho. Sikiza, haijalishi umeokoka lini, haijalishi una nguvu za Mungu kiasi gani, kitakachojalisha utaingia mbinguni au uingie mbinguni. Wewe tupe sarakasi zote unazozijua sarakasi, tutakachotikata tukiingia mbinguni tusipokukuta mwanangu, utakuwa umefanya kazi nini? Bure. Yaani kama unajijua uingie mbinguni, hata mifungo usifunge. Na ukijijua hautaki kuingia mbinguni, kale bata vizuri sana. Nenda kuwa wa kidunia kabisa. Lakini ukiwa leo kanisani, kesho duniani, kesho kutwa kanisani, hautaki kusimama na kumfuata Mungu, you are wasting your time, your energy. Haina maana. Kwa sababu wote tunauangalia mwisho.
Mwisho wako ndio utakao determine huku pote ulikuwa unafanya. Sikiza, tukisoma hata ukimaliza na GPA ya 5.5, 5.0, the highest GPA, na mimi nikamaliza na 2 point hivi, kutoka kwenye lower kuna ile pass, eh? The lower class inakuwa ngapi? Eh? Ni 3.0. That's the lowest class. Kwani au wame upgrade 2.0 up to 3.0, hiyo ni lower class, si ndio? Haijalishi hata ukatoka na pass chuo kikuu, tutakachokiangalia kuna maisha baada ya gauni la university. Hayo ndio yatakayo determine elimu yako uliyoipata wapi? Chuoni. Haijalishi tumesoma wote mpaka wapi, tutakachokiangalia matokeo kwenye maisha, mwisho wako utakuwaje? Adui, ulimwengu wa roho, mapambano yote yapo katika mwisho wako. Na wakianza kupambana na wewe ama kupambana na mimi, always wanataka kuja kuleta distraction katika njia. Biblia inasema hivi, lakini mwisho wake ni njia. Kwa hiyo walimtoa kwenye focus moja, wakaanza kumletea options. Unaweza ukawa na boyfriend wako umeanza naye vizuri shule ya msingi, mkaingia sekondari, ukaanza kumpita. Umefika form 6, unamwona anakupenda kweli kweli, lakini jamaa akafeli, akaresiti. Wewe uko mwaka 3, yeye yuko mwaka kwanza. Lakini unajua ndani yako anafanya nini? Anakupenda. Ghafla umemaliza chuoni kwa kukutana na kaka wa benki, kavaa shati jeupe, tai ya blue, suruali ya blue, kiatu cheusi, ana laptop, ana gari la mkopo, ana ufunguo, ananing'iniza hapo, afu ana iPad, afu ana iPhone. Iko njia ionekanayo njema machoni pake mwenyewe. Alafu kuna jamaa anashuka kwenye daladala ya Mbagala Mwenge, kijasho anachoshuka nacho haifai, lakini ana upendo. Amekuvumilia kuanzia shule ya msingi, sekondari, na sasa wote mpo chuo. Unajua huyu jamaa akiwa na hela hana hela ananipenda, lakini mwingine huna uhakika na upendo, lakini una uhakika na hela yake. Iko njia ionekanayo. Be careful na wanaokuja katika njia yako. Be careful na mawazo yanayokuja baada ya kupata pesa. Be careful. Be careful. Ulipookoka ulikuwa unasali kawaida. Ulipoanza kunena kwa lugha ukaanza kuona kanisa uliopo halifai, halijakuwa nini kiroho. Iko njia ionekanayo njema machoni pako, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Sikiliza, adui alipotaka kumkamata Yesu, adui alipotaka kumkamata Yesu alitumia watu katika kundi la Yesu. Adui hakuona mwisho wa Yesu, ila Mungu aliuona mwisho wa Yesu. Adui anaweza akahisi, lakini asiwe na uhakika na mwisho wako. Sikiza, Mungu anasema hivi, yeye ni Alfa na Omega, hakuna mwingine. Anasema yeye ni mwanzo na ni mwisho. Means Mungu anaujua mwanzo wetu na mwisho wetu. Akitokea mwingine anaujua mwanzo wetu na mwisho wetu, pia na yeye ni Alfa na Omega. Kwa hiyo tunataka tujue kabisa shetani sio Alfa na shetani sio Omega.
ila shetani ni njiani. Kwa sababu tukisema shetani ni alfa, amekaa kwenye nafasi ya Mungu. Na tukisema shetani ni omega, pia amekaa kwenye nini? Kwenye njia za Mungu. Kwa hiyo tunakubaliana shetani sio alfa wala shetani sio omega. Kwa sababu alfa ni purpose, ni kusudi ambalo Mungu analiweka ndani yako, na omega ni mwisho wako. Baada Mungu analipima kusudi lako kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na ndio maana tukimaliza makusudi yetu hapa duniani tunatolewa, tunaenda kupumzika na Baba. Anayetuondoa sio shetani, anayetuondoa ni Mungu. Ila shetani yupo kuleta distraction kutoka kwenye alfa yako kufika kwenye omega yako. Kwa hiyo Mungu anajua plans zako na anasema ninawazia mawazo yaliyo mema. Ni mawazo ya nini? Ya amani. Ingekuwa anajua shetani anahisi, anadadisi, hana uhakika. Ngoja kuonyeshe. Ukitaka kujua wakati Mungu ameweka kina Adam na Eva, shetani wakati anakuja kuwauliza kina Eva alikuwa hana uhakika. Unajua mashauri yake alikuwa anasemaje? Eti. Means anadadisi dadisi kupata uhakika wa alfa yako. Akipata uhakika wa alfa yako, anaweza akadetermine omega yako. Lakini pia na yenyewe anapapasa papasa, hana uhakika. Anayeweza kufungua ni wewe. Ukamtajia mwisho wako ukoje. Hello? Leo nielewe. Bwana Yesu asifiwe. Na nitaenda slow by slow, lakini but sure. Mungu alipotaka kuleta reconciliation na mwanadamu, Mungu kuna njia alichagua ya kumwachilia mtoto wake. Na akaandika, uende ulimwenguni ukaokoe watu wangu. Uende, nataka kuleta upatanisho na mtoto wangu. Lakini kumbuka kipindiko dhambi inatutawala, dhambi inatawala dunia. Na baba wa dhambi ni nani? Ni shetani. Kwa hiyo Yesu anakuja ili aweze kuleta upatanisho uliopotea kati ya mwanadamu na Mungu. Na Mungu akachagua njia pekee ni kutoa damu yake, kwa sababu damu ni sadaka ya juu katika ulimwengu wa roho ambayo haina kipimo. Kwa hiyo ili damu itolewe lazima Yesu apigwe, Yesu afe, alafu damu yake iweze kuleta upatanisho. Kwa hiyo the mission ya Yesu kuja duniani ni ili afe, ili afe, ili akifa upatanisho umepatikana. So shetani alitakiwa amlinde Yesu asifanye nini? Asife. Lakini Yesu kufa kwake kuna sehemu tunasogea. Yesu akifa kuna ushindi tunaupata. Kwa hiyo shetani kama angekuwa anajua mawazo ya Mungu anayotuwazia mema, alitakiwa ajue mpango mzima wa Mungu kwamba anamleta huyu mtu ili afe, ili mimi nipoteze nguvu kwa wanadamu, alafu wanadamu wawe wana nguvu kuliko mimi. Kwa hiyo ilitakiwa shetani kama angeujua mpango wa Mungu amzuie Yesu kwa namna yoyote asife. Lakini shetani hakuwa anajua mawazo ya Mungu. Ndio maana nakwambia shetani hayajui mawazo ya Mungu anayokuwazia. Usije ukasema nimepigwa na shetani. Anaweza akapiga njia zako akakuletea options ili utoke kwenye kusudi la Mungu, lakini usitoke kwenye kusudi la Mungu. Biblia inasema hivi, ukisoma kwenye Efeso 4, Efeso anasema hivi, naye alipopaa akatoa vipawa. Umepata? Ngoja nisome. Efeso 4:8 anasema hivi, hivyo usema alipopaa juu aliteka mateka akawapa wanadamu vipawa. Alipopaa, Yesu alipopaa aliteka, sikiza, aliteka mateka. Havikuwa vya kwake, si ndio? Mateka sio ya kwake. Kuna sehemu vipawa ambavyo tunavyo, karama ambazo tunazo, kuna sehemu zilikuwepo. Angalia mstari wa 9 anasema hivi, basi neno hilo alipaa maana yake nini kama sio kusema kwamba yeye naye alishuka mpaka pande zilizo Chini za nchi? Kwa hiyo kabla ya kuascend, Yesu alidescend. Kabla hajapaa tukamwona anapaa, Yesu alishuka. Kabla tujauona mwisho wake akienda kwa Baba, kuna mwanzo wake ambao mara nyingi hatuzungumzii. Kwa hiyo mauti ilikuwa ni njia sahihi ili aende alipo adui akachukue vilivyotakiwa kuvichukua. Ushindi wako wewe ambao unao leo, karama ambayo unayo wewe, kabla hujapewa kuna sehemu ilikuwepo. Kabla hujasema leo mimi ni mhubiri, kabla hujasema leo mimi ni mfanyabiashara, kabla neema yoyote ambayo iko juu yako, kabla haujawa nayo kuna sehemu ilikuwepo. Nilikuwa najiuliza, alipaa, alipopaa akateka mateka. Lakini kama hajapaa alienda chini. Kulikuwa kuna umuhimu gani wa yeye kwenda chini wakati ana nguvu? Asiweze kwenda, akavichukua tu. Sikiza. Ili ukianza kujiona unasogea kwa adui yako au unasogea kwa adui yako, kuna mawili. Ni either adui anaanguka ama wewe unaanguka. Sio kama naeleweka? Ukianza kuona unasogea karibu na mshindani wako, kuna mawili. Either mshindani wako amepoteza nguvu, kwa hiyo sio threat tena kwako, ama wewe umepoteza nguvu, hakuhofi tena. Ukianza kumuona panya na paka ni marafiki, kuna mawili. Either paka hana nguvu tena ya kumng'ata nani? Panya. Ama panya ana nguvu kuliko paka. Ukianza kuona uzinzi, unaweza ukafanya uzinzi na ukaja hapo ukashika mic ukahubiri au ukaomba. Kuna mawili. Either uzinzi haukuogopi tena wewe, umekuwa rafiki yao, ama wewe umekuwa wiki kwenye uzinzi. Ukianza kusema siwezi kuacha pombe, kuna mawili. Either pombe ina nguvu kuliko wewe, ama wewe ni wiki kwenye pombe. Na ukiona unaishinda pombe, hata kama umeleta makreti na makreti, kuna mawili. Umeishinda pombe na tamaa yake. Kwa hiyo hata ungekuwa peke yako, hayuko mchungaji, hayuko mtoto wa kanisani, huwezi kunywa. Lakini ukianza kuona inakushinda, means you are still. Hatuwaogopi watu ambao ni wiki kwetu, tunaogopa watu ambao ni strong kwetu. Hawakuogopi. Ukianza kujiuliza kwa nini hawaniogopi, ni kwa sababu wewe ni wiki kwao. Kuna sehemu Paulo anaandika anasema, ni poa, unasema mvae silaha za roho ili muweze kuzishinda kila nini? Kila hila za nani? Za mwovu. Tuvae silaha za roho ili tuweze kushinda. Means kadiri ambavyo unapata nguvu, kuna vitu kwako vinakuwa wiki, inakuwa ni rahisi kuvishinda. Ili Yesu amshinde shetani, alitakiwa Yesu awe karibu na shetani. Ili Yesu aweze kupokonya mateka, ilitakiwa Yesu asogee karibu na shetani. Na Biblia inasema hivi, wenye dhambi hawataurithi ufalme wa Mungu. Ndio tunavyoamini. Ila wana sehemu yao ni wapi? Ni jehanamu. Kwa hiyo shetani hayuko sehemu nyingine ambapo Yesu anaweza kashindana nao. Ni mawili. Aidha shetani amfuate Yesu alipo, ama Yesu amfuate shetani alipo. Na anayefuatwa ndiye anayekuwa wiki kuliko anayefuata.
Hivi natumia mithali ngumu ama Kiswahili kigumu? Zamani tulikuwa watoto tunawekaga mstari, Unakaa upande huo, unakaa upande huo. Unachora mstari. Kama una nguvu, vuka mstari uone. Alafu unasogea. Nitakuja. Ukivuka manake uko tayari kwa ajili ya mapambano. Na kama huyu jamaa ni mdhaifu, anakimbia. Tukikimbia tunasema umeshinda. Wakati Wafilisti wanapigana na Israeli, walisema tuinulieni shujaa kutoka kwenye jeshi lenu atakayepigana na sisi. Goliath anaongea. Atakayeshinda kati ya sisi wawili, yeye ndo atakayemtawala. Kama sisi Wafilisti tukampiga mtu wenu, tutawatawala Israeli. Na Israeli akitushinda atatutawala sisi. Kwa hiyo akatoka Daudi, alivomshinda Daudi mtu mmoja, means Israeli wote wakawa wanawatawala Wafilisti. Means mwenye nguvu ndiye anayemfuata asiyekuwa na nguvu. Lakini kicha kusema hivi, Biblia inasema hivi, alipopaa aliteka, alichukua mateka. Ingawa shetani hana nguvu, lakini ana mateka. Na shetani hayuko duniani, shetani anataka mbinguni. Ndio maana shetani alimfuata Yesu, Yesu akamshinda, lakini alimshinda shetani duniani. Bado hakuweza kumshinda shetani chini. Sisi tukisoma kwenye vitabu vya Injili anasema akaenda akamjaribu, si ndio? Akamjaribu Yesu akamshinda. Biblia inasema hivi, shetani akamwacha Yesu kwa muda. Means duniani Yesu alimshinda, lakini kumshinda kwake bado kuna vitu hawezi shetani kuviachia. Kuna sehemu shetani anavishikilia. Biblia inasema hivi, alipopaa anamaanisha alienda chini. Kwa hiyo kulikuwa kunatafutwa njia ili Yesu afike mwisho anaotakiwa kufika, alafu aje na karama duniani aweze kutugaia sisi sote. Na njia pekee Yesu apitie kwenye mauti. Yesu abebe dhambi zetu. Ukisoma kwenye Isaya 53 anasema hivi, alisulubiwa kwa makosa yetu, aibu yetu ilikuwa juu yake, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Tulidhani amepigwa na Mungu. Unasoma hiyo mstari Isaya 53 kuanzia mstari wa 4. Tulidhani amepigwa na Mungu. Means kuna mazingira Yesu alikuwa anapitia. Wafarisayo wakasema tumeshinda. Wenye dini wakasema tumemshinda. Shetani naye akasema tumemshinda. Lakini kupitia kwake alivyokuwa anapitia, alikuwa anatengenezewa njia afike kwenye mwisho unaotakiwa. Kusurubiwa kwake, ambapo Isaya anasema kukataliwa kwake, kutemewa mate, kutukanwa, kufanyiwa vyote ni njia ambayo adui haioni. Yeye anadhani anamdhalilisha mwilini, lakini rohoni Mungu anapiga makofi, anafurahi, anasema yes. Yaani kama ni checklist, Mungu anatiki cha kwanza. Wamemtukana? Yes, wamemtukana. Wamemtemea mate? Yes, wamemtemea mate. Wamemsulubisha? Yes, wamemsulubisha. Wanadhani mimi Mungu nimemwacha? Yes. Wanasema anamkufuru Mungu wetu. Ukisoma kwenye Injili, si ndio? Wanasema tunataka tumuue kwa sababu anakufuru jina la Mungu. Anasema atalivunja hekalu tulilolijenga, alilolijenga Sulemani miaka na miaka. Yeye anasema atalivunja kwa siku tatu, kwa siku moja, alafu kwa siku tatu afu atalijenga. Baada ya siku tatu atalijenga. Sulemani mwenyewe ameshindwa. Huyu anakufuru Mungu wetu. Ukisoma kwenye Isaya, walidhani ame nini? Amepigwa na Mungu. Walidhani amedharauliwa, walidhani ametukanwa. Kumbe vyote ni njia ya kukufikisha kwenye mwisho ambao Mungu anautaka. Kuna njia ambayo inawezekana isiwe nzuri kwako. Before you ascend, you are supposed to do what? To descend. Kabla haujainuliwa, kabla hujapata heshima, kabla hujapata utukufu, kabla hujapigiwa makofi, lazima udharauliwe to the nearest point. Ukianza kuona vinaenda kawaida, kuna kitu hakiko sawa. You must descend before you ascend. Sikiza, ndege ikitaka kuondoka haiondokagi hivi. Inageuzaga ndani mle, anakuambia funga mikanda, si ndio?
Yule dada anaanza kuongea kwenye cabin crew, anaongea na kuelekeza. Alafu ndege kama inaondoka, inaenda inautafuta upepo. Ndege siku zote inajua namna ya kushuka na kupaa kutokana na upepo unaendaje. Alafu ikishataka kuondoka, kuna namna inachanganya, alafu inaenda kinyume na upepo. Kadi inavyokimbia ule upepo unasababisha ndege ifanye nini? Ipae. Before you ascend, descend. Yesu ambaye tunasema sasa ameketi kwenye kiti cha ufalme, ameketi mkono wa kiume wa Mungu Baba, ameketi, amepewa ile ahadi ya Mungu. Kabla hajapewa ahadi, kuna njia aliyopitia ambayo hakuna mwanadamu alitaka. Kuna sehemu anamwambia Baba, ikiwezekana njia hii ya kufika kule mwisho niepuke nayo. Baba, hauna njia nyingine unaweza ukanipa? Sawa, uliniandaa na Isaya ametabiri, lakini Baba, hakuna njia nyingine ambayo natakiwa nipite ili niweze kufika kwenye utukufu wako. Anamwambia hivi, ni lazima upite kwenye njia ambayo mama yako atakuona jinsi ulivyozaliwa, na wewe ni kijana wa miaka 33. Wanafunzi wako uliowafundisha the same wataona. Uje, sinema inajaribu kuficha uhalisia Yesu hakuwa na nguo. Dada zako waliozaliwa chini yako, wadogo zako watakuona jinsi ulivyo, kwa sababu wewe utaitwa aliyelaaniwa. Yeyote aliyetundikwa kwenye mti alikuwa amelaaniwa, alikuwa hana utu. Alafu Mungu anamwambia you must go through that way if you want to ascend. Sikiza wapendwa, sio kila njia unayopitia ni adui ameitengeneza. Njia zingine ni Mungu amekutengenezea uweze kukaa kwenye utukufu ambapo hakuna mwanadamu atakayeweza kukuondoa. Kuna njia Mungu ameruhusu uweze kupita sasa. Nachoweza nikakuombea ni Mungu akupe uvumilivu. Lakini hakuna namna nyingine ambayo Mungu anaweza kaleta option B. Ukianza kuona kuna options, huyo sio Mungu. Sikiza, Mungu ni Mungu wa utukufu. Ni Mungu anayejichukuliaga utukufu mwishoni. Na kule unapopitia kwenda, sikiza, inawezekana ukahamishwa kazi kutoka kwenye mkoa ambao una kila kitu ukapelekwa kwenye mkoa ambao hutaki au utamani. Afu ukatamani kuacha kazi, usiache kazi. Au ukatamani kuondoka, usiondoke. Kwa sababu Mungu anapokuendea, Biblia inasema hivi, vipawa havikuwa juu, vipawa vilikuwa chini. Karama ambazo Efeso, Paulo anaandika kwa Efeso, havikuwa juu. Anasema alipopaa, si ndio? Akateka nini? Mateka. Manake havikuwa juu, ila alipopata nguvu ndipo akaweza kuvichukua. Kwa hiyo Mungu anamlazimisha Yesu, nenda chini, kwa sababu kuna kitu cha thamani huko huko chini. Mungu anaruhusu utukanwe, kwa sababu katika matukano kuna mtu utakutana naye naye alitukanwa kama yeye, ana connection na Farao. Mungu anakuruhusu upite kwa sababu Mungu ameuandaa mwisho wako mkubwa, lakini anaruhusu upite kwenye hayo matatizo kwa sababu katika kupita kwako kuna vitu vya thamani utavipata huko chini unapopita ambavyo huwezi kuvipata juu. Wakati Yusufu anatakiwa kufika kwa Farao, hatua ya mwisho, hatua ambayo ilikuwa ni ngumu kuliko zote, akapelekwa gerezani. Alipopelekwa gerezani, maombi nadhani alikuwa anaomba Yusufu mmoja wapo, why? Why me? Why this? Nina nguvu ya Mungu, ninatabiria watu ndoto, ninafanya kazi vizuri, lakini Mungu umeruhusu hili. Yes, Mungu analiruhusu kwa sababu ndio njia, sio ya adui, ni ya Mungu. Na adui muda mwingine anatumika ili afikishe wazo la Mungu. Alipopita Yusufu katika jela, katika machungu, katika machozi, kuna mtu ana connection na Farao. Yuko kwenye selo moja na Yusufu. Yusufu anakuwa connected naye. Kama Yusufu angekataa kwenda jela, kuna mwisho wa Farao ambao ulitakiwa kuukuta, asingeukuta. Lakini kusogea kwake jela, kuna mtu ambaye analitaja jina lake kwa Farao. Kuna muda Mungu anaruhusu, yes, mabaya yaje kwetu, lakini ni kwa sababu ya mwisho wetu uwe mzuri mbele. Bibi yangu ananiambia Yesu akasulubiwa, Yesu akateswa, Yesu akafa. Alipoenda chini, Biblia inasema hivi, na dhambi zetu zilikuwa juu yake. Sikiliza. Notice this. Hakunaga mtakatifu anayeweza kuingia motoni. Si ndio? Sisi wote hapa tunaamini tutaenda mbinguni. Lakini Yesu hakwenda mbinguni. Are we agree? Yesu alienda kwanza wapi? Motoni. Maanake Yesu alikuwa ni mwenye dhambi. Hem, nisomee Isaya 53. Nitafutie sehemu hiyo kuanzia mstari wa 4 hadi wa 6. Anasema na dhambi zetu zilikuwa juu yake. Mstari wa ngapi?
Biblia inasema mstari wa 5 Isaya 53. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Adhabu yetu ilikuwa juu yake. Ukitenda dhambi unatakiwa kufa. Kwa hiyo Yesu, wakati shetani anampokea Yesu, alikuwa anampokea kama ni mtu aliyeshindwa. Kwa sababu tiketi mojawapo ya kuingia mbinguni ni utakatifu. Tiketi mojawapo ya kuingia jehanamu ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tiketi mojawapo ya kuingia mbinguni ni nini? Ni utakatifu. Tiketi mojawapo ya kuingia jehanamu ni dhambi. Kwa hiyo Yesu hawezi kuingia, geti halitafunguliwa kama Yesu akiingia akiwa mtakatifu. Kwa hiyo Yesu aliingia akiwa mwenye dhambi. Ndio maana anasema adhabu yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake yeye sisi tumepona. Na alipoteka, manake alimnyang'anya shetani. Huwezi ukamnyang'anya shetani popote kama hujaingia kwenye himaya yake. So Yesu anaingia kwenye himaya ya shetani. Shetani akimpokea Yesu, anampokea kama mwenye dhambi. Hey, nisema hivi, kuwa makini na adui yako akiwa anakusogelea karibu. Kuna mawili, aidha umemshinda nguvu ama yeye amekushinda nguvu. Nikasema ukianza kuona unasifiwa kuliko mwalimu wako kuna mawili, unaondolewa kwenye mwisho wako ama ndo unakatika kabisa. Mtu asikudanganye kwamba ujue wewe una akili kuliko baba yako. Ukisikia hivyo kataa. Babako mzazi nazungumzia. Kataa. Anasema wewe unajua sana kuliko baba yako. Kataa. Wanakuleta kwenye uharibifu. Mungu wapinga wenye kiburi, bali wapa nini? Neema nani? Wanyenyekevu. Sikiza, mwenye kiburi akiwa juu lazima ashushwe. Mnyenyekevu kadri anavyozidi kushuka chini ndivyo anavyopandishwa. Ili uweze kupandishwa lazima udescend. Nisema you can't be ascending, no ascending without what? Descending. Tunaposhuka tunanyenyekea. Naye Kristo alikuwa mtii mpaka mauti. Kwa hiyo principle ya kufika mwisho mzuri kuwa mtii. So shetani anapomkaribisha Yesu anamkaribisha mwenye dhambi. And guess what? Alipoingia Yesu, damu tunayoisema damu ya Yesu imeniokoa, haikuanza kutuokoa sisi kwanza, ilianza kumuokoa Yesu yeye mwenyewe kwanza. Ilimkomboa Yesu kutoka kwa shetani, kutoka jehanamu kwanza, ikaleta ukombozi kwake, akasamehewa dhambi yeye kwanza. Aliposamehewa hahitajiki kukaa tena chini, anahitajika kuondoka. Ndio maana Ufunuo anaandika anasema hivi, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Hakuna kushinda kwa adui. Hauwezi kumshinda adui kama hakuna damu ya Yesu Kristo. Na damu haikuanza kutushindia sisi kwanza, ilianza kumshindia Yesu kwanza. Kwa sababu alikuwa mwenye dhambi, akatakasika kwanza yeye. Alafu alipotakasika, jehanamu ikamkataa. Unapotakasika, kitu cha kwanza, dhambi inakukataa. Inakuwa mbali na wewe. Sasa chini Yesu, damu imeshuka imemkomboa Yesu, lakini Yesu hataki kuondoka peke yake. Anasema hapana, nimeingia kwenye himaya yako, nimejua kuna vitu vya thamani unavyo ambavyo hutaki kukaa navyo. So Yesu anaanza kushindana na shetani, alafu anamchukua kwa sababu amemshinda kwa damu yake mwenyewe. Akavichukua vipawa, alafu alivyovichukua vipawa akapaa navyo juu.
Sikiliza, yeyote aliyepitia kwenye struggle, yeyote ambaye amepitia kwenye uchungu, tajiri yoyote kuna historia ambayo alianza nayo. Hata kama ni utajiri wa kwenye familia, kuna babu wa babu, fuata historia yake, kuna sehemu alisacrifice. Wajukuu wana enjoy kwa sababu babu alipambana. Yeyote unayemwona amesogea, kuna sehemu alianzia. Alipopaa Yesu ameshinda, akaanza kugawa vipawa. Akaanza kugawa vipawa. Mwisho tunaona tunaanza kupewa. Wewe chukua walimu, wewe chukua unabii, wewe chukua hiki. Lakini ukivifuatilia kuna sehemu vilikuwepo. Kuna sehemu vilikuwepo. Katika vitu ambavyo ninakuombea, Mungu akakupe unyenyekevu ndani yako. Unapokuwa mnyenyekevu, kuna vitu utaanza kuviona ambavyo wanadamu wengine hawavione. Unapokuwa unamsikiliza Mungu, kuna sehemu Mungu atakupitisha. Anapokupitisha Mungu ni wewe uone vitu ambavyo watu wengine hawavioni. Kuna sehemu Mungu anaweza akaleta janga, kuna majaribu Mungu anaweza akayaruhusu yaje kwako ili wewe uweze kuonekana katika hilo jaribu. Kuna situation inaweza ikatokea ngumu katika ofisi yako. Sio Mungu ana nia ya wewe kufukuzwa kazi, ila inakuja kama unataka kufukuzwa kazi, alafu haufukuzwi kazi. Mwisho wa siku kuna ukweli unajulikana, alafu wewe kuna sehemu unasogea. Mungu anapotaka kumuinua mtoto wake yoyote, hapitishagi njia iliyo rahisi, anapitishaga njia ambayo iko ngumu. Kwa sababu anajua katika njia rahisi kila mtu anaweza kupita, lakini katika njia ngumu wenye neema peke yake ndio anaweza kupita. Kuna majaribu Mungu anaweza akayaruhusu kwako, ukiangalia kibinadamu unaona kabisa nafungwa, lakini Mungu ni njia anayokupitisha. Hey, kuna utukufu mbele ambao ameuandaa. Ukisoma kwenye Mhubiri anasema hivi, sio wote washindana, sio wote wenye nguvu wanashinda. Anasema sio wenye juhudi wote wanashinda vita. Ni ngapi hiyo?
Mhubiri 9:11.
Mhubiri 9:11 anasema,
Nikarudi na kuona chini ya jua ya kwamba si wenye mbio washindao katika michezo,
Sikiza, sio wenye mbio washindao kwenye michezo.
Wala si walio hodari washindao vitani,
Sio waliokuwa na nguvu pekee ndio wanaoshinda vita.
Wala si wenye hekima wapatao chakula,
Sio mwenye hekima anasema ninajua kusave, ninajua kuweka.
Wala si watu wa ufahamu wapatao mali,
Sio watu wenye akili wanakuwa matajiri. Hiyo sio sababu. Sio watu wenye nini? Wenye ufahamu wakapata nini? Wakapata mali. Sio mashujaa wanaoshinda vita. Ila kuna kitu Mhubiri anasema,
Wala wenye ustadi wapatao upendeleo. Lakini wakati na bahati wapata wote.
Wakati na bahati, chance and time, unapata wote. Kwa hiyo sio swala la kuona umesogea umefika mwisho. Wote tuna bahati, wote tuna muda. Ili uweze kukimbia kushinda inategemea umri wako. Wakati una umri wa kukimbia, uliweza kukimbia? Haiwezekani sasa una miaka 70 unataka kukimbizana na mtu mwenye miaka 19. Wote tulikuwa tuna bahati na tulikuwa tuna muda. Mungu anatoa vyote, anatoa bahati, anatoa muda. Na ndio maana kwenye Mhubiri 3:1 anasema hivi, kuna wakati kila jambo na majira yake chini ya jua. Kuna wakati wa kulia na wakati wa kucheka. Means kabla hujacheka kuna sehemu unatakiwa upite uweze kulia. Kuna wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna. Kabla hujavuna kuna wakati wa kupanda. Kabla tujaanza kuona mwisho wako unavuna, kuna sehemu ambapo hatujui ulipanda. Kabla tujaanza kuona una furaha, kuna sehemu ulipita ulicheka. Uliutumia muda wako wa kucheka ukacheka. Uliutumia muda wako wa kulia ukalia. Uliutumia muda wako vizuri, hakuupoteza. Tunaanza kuona matokeo. Mwisho tunakuona kwako, hatutamani kuona mwisho wako, tunatamani kuona mwanzo wako ulikuwaje. Ulipopata chance uliitumia vizuri, ulipopata muda uliutumia vizuri. Bahati ilipokuja kwako ukawa unaishi, ukawa unasoma, ukawa unafanya kazi, ukawa unaingiza kipato. Bahati ilipokudondokea katika muda wako ulitumia vizuri. Ndio tuseme washindana nao Wanaoshinda sio kwa sababu wanakimbia sana. Sikiza wapendwa, kuna muda itafika hutaweza kupata hiyo milioni 2 unayoipata sasa hivi. Kuna muda itafika hata 500,000 hautaweza kutengeneza. Kuna muda itafika hata unayoongea hakuna atakayetaka kusikiliza. Wakati wako ambao Mungu amekupa na majira yako unatumia kuwekeza kwa ajili ya mwisho wako. Wazazi wengi tunalalamikaga, kuna muda tunafika tunaanza kulaumu watoto hawataki kukaa na sisi, na wenyewe wako busy. Sio kujiuliza, wakati watoto wanakuhitaji wewe mzazi, ulikuwa available kwao? Kuna muda inafikaga mzazi hauna rafiki. Marafiki zako wote unaambia yuko Sumbawanga, yuko wapi, unabaki mwenyewe unatamani kukaa na watoto wako. Na watoto nao sasa huo muda hawataki kukaa na wewe. Swala sio mwisho wako. Mwanzo wako ulipokuwa kijana una nguvu. Wakati unapoteza muda baa na washikaji zako, watoto wako walikuwa wanakuhitaji. Kipindi ambacho unatakiwa kutengeneza bondi na watoto wako, wewe ulitengeneza bondi na marafiki zako. Kipindi sasa unataka watoto watengeneze bondi na wewe, na wao wana marafiki zao wanataka kutengeneza bondi. Bahati na muda vinampata kila mtu. Before you ascend, you must descend. Kabla hujasogezwa, lazima ushuke. Kuna sehemu utakaa, utaanza kugawa. Anasema alipopaa akagawa vipawa. Alipopaa Yesu akaanza kugawa. Kama Yesu aligawa, maana kila mtu kuna sehemu iko ndani yako unaweza ukagawa. Kuna kitu Mungu amekiweka ndani yako unaweza ukatoa kwa watu wengine. Kuna vitu viko ndani yako kwa wengine pia vinatakiwa uweze kuwapa. Ukiona umepata kazi means kuna namna Mungu ametengeneza kwako na wewe uweze kutoa kazi kwa wengine. Unatakiwa upae, ukae sehemu na wewe uanze kugawa vipawa kwa wengine. Unaponisikiliza, kuna kitu umekiona kwangu. Maarifa ninayoyatoa ni kipawa ndani yangu kinakupa elimu na wewe. Na wewe ifike muda watu waweze kukaa na kukusikiliza. Aidha iwe ndani ya ofisi, aidha nje ya ofisi, aidha iwe katika biashara yako, aidha iwe katika familia yako, lakini uwe na uwezo watu kukusikiliza. Vitu ambavyo Mungu ameweka ndani yako viweze kutoa. Viweze kutoa. Viweze kutoa. Hauwezi ukawa nacho kabla hujanyenyekea. Haviko hapa juu, kuna sehemu vipo. Kuna sacrifice lazima uitoe uweze kupata unachotakiwa kukipata. Descend kwanza kabla huja ascend. Alipopaa akagawa mateka. Alipoketi akaanza kugawa. Ni maombi yangu katika mwezi wa 12, Mungu akakuketishe sehemu ambayo na wewe utakuwa una watu wanaokusikiliza. Mungu akakuketishe sehemu uwe na uwezo na wewe wa kugawa vitu ambavyo Mungu ameweka ndani yako. Mungu akakuketishe sehemu uwe na uwezo wa kuajiri watu ambao watategemea posho yao kutoka kwako wewe. Uwe na sehemu ambapo utakaa, uwe na uwezo wa kuanzisha kampuni na kampuni zisife ila zikazidi kuongezeka kwenye maisha yako. Namna ambavyo wewe umesaidiwa, ifike muda na wewe uwe na uwezo wa kuwasaidia wengine. Before you ascend, you must descend. Sikiliza, wakati Mungu anataka kumfanikisha Ayubu atoke kwenye level moja kwenda level nyingine, kuna kitu Mungu alikifanya. Halo? Biblia inasema Ayubu alikuwa ni tajiri kuliko mtu yoyote katika nchi ya Kusi. Biblia inaniambia hivi kwenye Ayubu 1:3 anasema hivi, alikuwa na kondoo 7,000, alikuwa na ngamia 3,000, alikuwa na jozi za ng'ombe 500, alikuwa na punda wanawake 500 na wingi wa watumishi nyumbani kwake. Ukisoma kwenye Ayubu 1:3 inamuelezea Ayubu. Alafu anasema mtu huyo alikuwa ni mkuu kuliko watu wote katika nchi ya Kusi, na alimcha Bwana katika ukamilifu. Sasa angalia, kuna kitu ambacho hujawahi kukionaga. Kiangalia hapa. Wakati kikao kinaendelea kati ya Mungu na watoto wake, shetani akaenda kujidhihirisha, si ndio? Biblia haituambii nini kilikuwa kinaongelewa kati ya Mungu na watoto wake.
Lakini Biblia inatuambia kwamba wakati watoto wa Mungu wanaongea na Mungu, shetani akajihudhurisha, lakini shetani hakusikia kilichokuwa kinaongelewa. Alafu ghafla Yesu akamwambia shetani, umetoka wapi? Shetani akasema nimetoka duniani. Alafu akamwambia hivi, umemuona mtakatifu wangu Ayubu? Kitu ninachokiamini, kabla Mungu hajaongea na shetani, the main topic was about Job. Si kama naeleweka. Sikiza, Mungu hawezi tu, yani kwa mfano tunamuongelea Shija, alafu ghafla mtu anakuja, baba, naanza kumuongelea Dennis. Means kulikuwa kuna conversation kati ya Mungu na wanawake na watoto wake, walikuwa wanaendelea. Shetani amekuja, lakini shetani hapati access kinachoongelewa ndani ya kikao. Shetani hajui kinachoongelewa, lakini kuna watu wanaendelea kuongea. Kitu tutakachokijua kwamba kuna kitu cha fulani kwa kinaongelewa. Huyu mtu akitoka, kitu cha kwanza atakachokiongea ni topic iliyokuwa inaongelewa kwenye kikao. Huwezi kaiona popote kwenye Biblia. Mungu anamuuliza shetani, umemwona mtu wangu duniani? Anasema nini? Nani? Ayubu wewe uliyemzingira na mali, wewe ambaye umeweka uzio kwake, umeweka wigo, umefanya nini? Unadhani anakutumikia bure? Anakutumia kwa sababu ya mali yake. Shetani akasema hivi, toa mkono wako uone, toa ulinzi wako uone kama atakutumikia. Akampa mara ya kwanza. Alipoona bado Ayubu anamtumikia, toa tena, nipe ruhusa tena. Akamwambia uhai huu mikononi mwako, asife, fanya chochote unachokitaka. Sikiza, ukisoma mistari yote, Mungu alikuwa amemreject Ayubu mtoto wake. Mungu alikuwa amemkataa Ayubu. Mungu kumkataa Ayubu haimaanishi ni mtenda dhambi, ila amemreject kwa kumkabidhi kwenye mikono ya adui, ili mwisho uwe mkubwa, adui ajue kwamba huyu si kwa uweza wake, kuna Mungu ndani yake. Wakati Ayubu anapitia kwenye kikao, Mungu alisema, jamani, ninataka ni multiply utajiri wa Ayubu. Amekuwa mkamilifu sana, amenitegemea sana, amekuwa mcha Mungu sana Ayubu. Kuna vikao vinaendelea. Dennis nakuomba. Sasa wewe Dennis uwe shetani. Sikaa kwanza. Wana wa Mungu wako wapi? Wana wa Mungu wajitokeze. Hamna wana wa Mungu? Basi wana shetani. Waje watu watatu hapa wana wa Mungu. Kuna kitu nataka nikuonyeshe. Watatu, bado mmoja. Kuna malaika wa kike kweli? Nizungukeni hapa. Yaani kaeni hapo hapa hivi. Mimi ndo Mungu. Mimi ndo nani? Nafanania au sifanani? Okay. Sogea hapa. Hiki ni kikao. Shetani njoo uzunguke basi. Shetani anazunguka lakini hajui kitu kinachoendelea. Katika kukaa, hawa ni watoto wa Mungu, wanaenda duniani. Wewe zunguka, endelea kuzunguka. Discussion iliyokuwepo ni tunafanyaje Ayubu ni mkamilifu. Ndio Biblia ukisoma kwenye kitabu chote cha Ayubu 1. Amekuwa mkamilifu, ana mali nyingi, lakini Mungu anasema kwa ukamilifu wake, kwa matendo yake makubwa, ninataka Ayubu nimuongezee mali yake. Alafu hao watoto wanasema lakini Mungu kuna principles za kumbariki mtu. Ili umbariki lazima adescend. Lazima anyenyekee. Mungu kumpandisha mtu level nyingine ya utumishi, huyu mtu hata kama anacho, ili akipate zaidi, huyu mtu lazima akinyenyekee kwa kitu. Lazima akitumikie kwa kitu. Hawa tuna discuss, wananiambia kuhusu principles za kimungu. Ili mtu abarikiwe, mtu afanikiwe, lazima ashuke. Anasema Mungu unawapinga wenye viburi. Tutajuaje Ayubu hana kiburi? Tutajuaje Ayubu anakupenda? Tutajuaje Ayubu anakutii? Wakati discussion inaendelea, shetani hajui kinachoongelewa kwa sababu hana access. Nilisema hivi, ili uingie mbinguni unatakiwa uwe nini? Tunakumbuka? The only access ya wewe kuingia mbinguni lazima uwe nini? Mtakatifu. The only access ya kuingia motoni unatakiwa uwe nani? Mwenye dhambi. Yesu alikuwa mwenye dhambi, ndio maana akaweza kumu-access nani? Shetani. Shetani sio mtakatifu, hawezi kumu-access Mungu. Tunaelewana? So discussion inaendelea, lakini wanamkumbusha Mungu. Ili mtu abarikiwe, Mungu lazima tumjaribu. Hata Yesu alijaribiwa kabla hajaanza huduma, ulimpeleka jangwani, ukamjaribu. Alipojaribiwa akashinda, kuna level ya kimamlaka ukampa.
Kwa hiyo hakunaga mtoto wa Mungu ambaye Mungu atampa nafasi kama majaribu sio sehemu ya maisha yake. Ili uweze kusogea lazima majaribu yaje kwako. Na watakujaribu katika vitu ambavyo unavipenda. Watakujaribu kwenye vitu ambavyo unavitaka. So discussion inaendelea ya watoto wa Mungu. Alafu ghafla Mungu anamwambia shetani akafungulia, lakini hana access, yeye ndo ana access. Unafanya nini hapo?
Nimetoka kuzunguka zunguka kwa dunia.
Umemwona mtu wangu Ayubu huko?
Nimemwona.
Ah, ananipenda sana.
Je, anakupenda bure?
Ah, ni kweli ananipenda bure.
Hapana.
Shetani anajua kuact, arudi. Rudi. So, sikiza. Kuna muda Mungu anakuwa proud na wewe. Kuna muda Mungu anataka kukuongeza wewe. Mungu hawezi kukuongeza kama anavunja principle zake yeye mwenyewe. Atakachokifanya Mungu, atamwachilia adui aje kukujaribu ili Mungu auangalie unyenyekevu wako ndani yako bado upo. Kwa hiyo kuna uwezekano ukawa hapa, Mungu akaruhusu ukashuka mpaka ukawa chini kabisa. Usiache kumwabudu Mungu. Usiache kumpenda Mungu. Huo ni mlango Mungu anataka kukufikisha katika mwisho ulio bora zaidi kwenye maisha yako. Sikiza, discussion iliyokuwepo ni kwamba Ayubu hivi ilikuwa ina maana gani kama Mungu anataka kuchukua zile mali Mungu atuambie? Sikiza, mwisho nitakwambia. Ukifungua Ayubu 42 kuanzia mstari wa 8, kuna vitu vinaanza kuonyesha sasa nini kilichokuwa kinaendelea. Muda wangu nakimbia.
Ayubu 42.
42:8.
Basi sasa jitwalieni kondoo waume saba. Basi sasa jitwalieni ng'ombe waume saba na kondoo waume saba, mkamwendee mtumishi wangu Ayubu, mkajisogezee sadaka ya kuteketezwa, na huyo mtumishi wangu Ayubu atawaombea ninyi, kwa kuwa nitamridhia yeye.
Sikiza, kwa kuwa nitamrejea yeye. Angalia version ya Kiingereza. And I will accept my servant Job. Umeona hiyo nani eh? New King James. King James Version.
Sema, and my servant Job shall pray for you, for him I will accept.
For him I will accept. Unawezaje kumaccept mtu kama hujamreject? Si ndio? Ili nimkubali, maana yake kuna muda nilifanya nilimkataa. Sikiza, na Biblia inasema hakuna alikuwa mwenye haki. Hata Ayubu anasema hata yote aliyotenda bado Ayubu hakumtenda Mungu nini? Dhambi. Kwa hiyo Mungu anaweza akakureject hata kama haujatenda dhambi. Mungu anaweza akakaa mbali na wewe hata kama hujatenda dhambi. Yesu analia anasema, Eloi Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, bado Mungu hamsikilizi. Means kwa wakati ule Mungu alikaa pembeni. Lazima upitie njia. Ukianza kuwa unaomba kwenye jambo fulani, Mungu akutoe kwenye jaribu fulani na Mungu hakujibu, amekaa kimya. Endelea katika hiyo njia. Kuna ushindi Mungu anataka kukutengenezea. Biblia inasema wakati ukafika. Sikiza, Mungu alimreject Ayubu. Mungu anataka kumwaccept Ayubu, lakini Ayubu ni masikini. Ayubu hana mali, Ayubu hana sadaka. Sikiza, upatanisho wa mwanadamu na Mungu upo katika sadaka. Halo? Sadaka tunazozitoa sasa hivi za fedha sio kwamba zinatupatanisha na Mungu, sababu sisi tumepatanishwa na sadaka ipitayo sadaka zote, sadaka ya damu ya Yesu Kristo. Sadaka zetu sasa hivi ni unyenyekevu mbele za Mungu, lakini sadaka zetu hazitupatanishi na Mungu kamwe. Ingekuwa hivyo matajiri wasingekuwa wanakuja kumlilia Mungu, wangekuwa wanatoa mamilioni wanasema Mungu tumejipatanisha na nini? Na wewe, kwa sababu tuna fedha. Hautupatanishi na Mungu kwa sababu ya fedha, ila tunajinyenyekeza kwa Mungu kupitia sadaka zetu. Kipindi cha nyuma, ili ujipatanishe na Mungu, kulikuwa kuna damu inayohitajika itolewe. Ilipofika muda Mungu anataka kujipatanisha na Ayubu. Hey, Mungu akatengeneza kisa. Akawaambia hivi, kuna jambo nalipenda. Kuna mtu rafiki yake mmoja anaitwa Elifaz na wenzake watatu. Hawa walinena maneno ya upumbavu mbele ya Ayubu. Sikiza, Mungu anapotaka kujirudishia kwa mtu wake, walikuwa wana uwezo wa kutoa sadaka na Mungu akaipokea. Lakini Mungu anataka kurudisha mahusiano na mtoto wake asiyekuwa na sadaka. Mungu anamwambia hivi, mpelekeni Ayubu sadaka, naye Ayubu atawaombeeni ninyi. Alafu mimi nitamkubali Ayubu, nitamsamea Ayubu, alafu Ayubu atawaombeeni ninyi. Neno lolote atakalolitamka Ayubu litakuwa ni kwa sababu mimi Mungu nimemkubali Ayubu. Sikiliza, usicheze na mtu ambaye amekubaliwa na Mungu. Aliyekubaliwa na Mungu ana neno la kukutoa pale ulipo. Aliyechaguliwa na Mungu ana sauti ambayo Mungu amemwamini nayo, kwa sababu amemchukua kwa gharama kubwa sana kumtengeneza. Kuna sehemu amemtoa ambayo sio wewe umetolewa. Ukimwona mtumishi wa Mungu anakuombea, usimuone mwanadamu. Kuna sehemu, kuna gharama imeingia. Akilisema neno lake ni Mungu ametumia kinywa chake. Na mimi kwa mamlaka ya jina la Yesu ninakutamkia asubuhi ya leo, kama Elifazi alitamkiwa na Ayubu, sio Mungu. Kina Elifazi na wenzake, Mungu anasema hivi, nendeni kwa mtumishi wangu, mpelekeni sadaka. Ukianza kuona kuna vitu vidogo vidogo watu wanakuletea, ujue kuna breakthrough kubwa Mungu ameiandaa mwisho wako. Ukianza kuona watu wanalitamka jina lako sehemu, ukianza kuona watu wanakuongelea sehemu, katika udogo huo huo shikilia hapo hapo, kuna sehemu Mungu anakupeleka. Ayubu analetewa ng'ombe 7 na kondoo 7. Nadhani ndio walivyosema, si ndio? Vitu vidogo vidogo. Sikiza, kutoka mtu anaye aliyekuwa na kondoo 7,000 na ngamia 3,000 na jozi za ng'ombe, jozi za ng'ombe hawezi pea, maana yake ni ng'ombe 1,000 pamoja na danki hawa nani hawa? Punda, si punda 500. Leo hii analetewa ng'ombe wangapi hapo? 7. Na kondoo wangapi? 7. Ni nini kwa mtu aliyekuwa na mifugo elfu na elfu analetewa vitu vidogo vidogo? Sikiliza, ukianza kuona safari moja hujaenda nje ya nchi, lakini umetoka wilaya moja kwenda wilaya nyingine, ukianza kuona umeanza kutumwa kutoka ofisi moja kwenda ofisi nyingine, hiyo hatua usidharau. Kuna sehemu Mungu anakutengenezea kukwambia kuna mwisho ninakuletea. Je, utanyenyekea kwa kitu kidogo nitakachokileta mbele zako? Je, watu wadogo wakikuletea shilingi 100 100, bado utatoa neno la baraka kwako? Vidogo vidogo Mungu anaangalia unyenyekevu wako. Mungu hayuko after material, Mungu yuko after your obedience. God will not after your money. God is not after your properties. God is not after your anything. God is after your heart. God is after your heart. Nikianza kumpa kagari aka, ataendelea kwenda kanisani? Ataendelea kuwaheshimu wazazi wake? Nikimpandisha kacheo kadogo, kamshahara kameongezeka kwa sikiza, kila badiliko utakaloanza kuliona baada ya leo, hata kama ni badiliko la shilingi 100, mwambie Mungu asante kwa badiliko ambalo nimeliona kwenye maisha yangu. Kwa sababu katika kumshukuru katika kidogo, Mungu ana kawaida ya kukuongeza katika kukubwa. Na Biblia inasema hivi, Mungu akamwambia, sikiza, akamwambia kina Elifazi, sikiza, mimi sitawabariki, lakini neno la baraka lipo kwa mtumishi wangu Ayubu. Sikiza, usiponyenyekea kwa mtu aliyepakwa mafuta na Mungu na kushauri kamtafute sehemu nyingine mtu ambaye utanyenyekea kwake, wana neno la baraka. Elifazi, hakuna sehemu Ayubu alimpa Elifazi mali, lakini Elifazi alikuwa na mali. Ni kwa sababu Ayubu alipopokea akawaombea kwa Mungu, akatamka baraka ndani yao. Sikiliza, inawezekana umenizidi kila kitu, lakini nataka nikwambie kuna neno la baraka ambalo hujanizidi nalo, ambalo lipo kinywa, kwa sababu ni mpaka mafuta wake, ninalo la kuweza kukupa. Na kwa sababu hiyo, kwa Jumapili ya leo tarehe 22 mwezi wa 12, ninaliachia neno la baraka kwenye maisha yako. Mungu akakubariki kwa kiwango ambacho hujawahi kubarikiwa. Mungu akakumbuke sadaka zako. Mungu akakumbuke muda wako. Mungu akakumbuke kazi yako. Mungu akakumbuke biashara yako. Mungu akakukumbuke kwa namna ambavyo hujawahi kukumbukwa. Kwa Ufunuo huu ukatembee na nguvu za Mungu ambazo hujawahi kutembea nazo. Kwa ufunuo huu ukaende viwango ambavyo hujawahi kwenda. Kwa ufunuo huu Mungu akajidhihirishe kwa namna ambayo hujawahi kujidhihirisha. Kwa sadaka zako ulizozitoa mwaka mzima katika hii madhabahu, na Pastor Godfrey akazipokea, na Pastor Godfrey akaziombea, na mimi naliachilia neno la baraka kwako, na mimi naliachilia neno la baraka kwako, na mimi naliachilia neno la kuongezeka kwako. Nenda ukaongezeke maradufu, nenda ukastawi maradufu, nenda ukamalize mwisho wa mwaka ukiwa na furaha. Asiwepo atakayetoa machozi, asiwepo atakayelia, asiwepo atakayejuta, asiwepo atakayetukanwa. Tuendelee. Mungu ataweka mzigo kwa watu ambao hujawahi kuwadhania. Sikiza. I like yule mama alisoma anasema aliingia vidukani akakutana na binti akamwambia, mama, nitakusupport kwenye kujenga. Sikiliza mama, ni kama leo uko unajua kuna somo naenda kulifundisha kuhusu hiyo siri. Mungu atainua watu, Mungu ataweka mzigo wa watu ndani yako. Watu wataanza kukuongelea vitu ambavyo ulikuwa unatamani kufanya lakini ulikuwa hauna nguvu ya kufanya. Sio wewe. Mungu ataweka mzigo wa watu, wakikuona roho zao zinaumia. Hawana undugu na wewe, hawana connection na wewe, lakini siku moja nikwambie, ni Mungu majira yake anauona mwisho wako. Mungu hataki uondoke kwa aibu. Mungu hataki utoke kwa aibu. Mungu hataki uende mwisho kwa aibu. Kuna watu Mungu atawainua ambao sio katika cycle yako, ambao hawapo katika kazi zako, ambao hawapo katika biashara yako, lakini wakikutana na wewe watasema umenihangaisha kwa muda mrefu, lazima nikubariki na hiki kitu. I prophesy to you, mtu mmoja atokee juu yako. I prophesy to you, ukakutana na mtu mmoja ambaye Mungu kaweka mzigo ndani yake. Ukakutana na kina aliyehifadhi ambao watakuja kwenye maisha yako, watakaokuletea ng'ombe 7 na kondoo 7, watakaokuletea majibu ambayo umekuwa ukiyatafuta, zile proposals zilizokwama kama za Shija, akasimame mtu mmoja ambaye atazitetea kwenye maisha yako. Zile biashara ulizokuwa unatamani kufanya, akasimame mtu mmoja kutoka sehemu usizodhani atakaye kusemea kwenye maisha yako. Kina Elifazi wako wapi sasa hivi? Ambao watakuangalia katika umaskini wako, watasema tunaona kuna potential ndani yako na tunahitaji kuwekeza ndani yako. Watakaosema tumeona kibali ndani yako na tunatamani kutembea na kibali ambacho kiko ndani yako. Kama kwa Ayubu hakuwatafuta, walimtafuta Ayubu. I open heavens. Hey, hawa watu wakutafute. Hawa watu wakutafute. Hawa watu wakutafute. Usiwatafute, wakutafute. Mbingu ifunguke kwa ajili ya mwisho wako ambao Mungu anataka kuweka kuwa mkubwa. Usitumie nguvu zako, ila neema ya Mungu ikawavute popote walipo. Nisomee mstari wa 10 hiyo ya Ayubu 42.
Mstari wa 10 Biblia inasema, kisha Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu hapo alipowaombea rafiki zake.
Hey, sikiliza. Kisha Bwana akaubadilisha umaskini wa Ayubu hapo alipowaombea. Sikiza, siri iko hapa. Vyote alivyonyang'anywa navyo Ayubu vimekuwa vimefichwa kwenye kinywa chake mwenyewe. Awaombee rafiki zake, awatamkie mema adui zake, wale wale waliomuumiza. Anapowatamkia mema, kuna uteka unaondolewa. Sikiza, Mungu anasema, hebu nirudie tena, sema.
Kisha Bwana akageuza uteka wa Ayubu hapo alipowaombea rafiki zake.
Kumbe ulikuwa ni mlango kwenye ulimwengu wa roho. Kadiri ambavyo anasikia uchungu, hataki kuwasamehe rafiki zake. Anaposikia uchungu watu waliomuumiza, anaposikia uchungu watu waliomsema vibaya, anajitengenezea mazingira kutokuweza kusogea. Siku aliyowatamkia baraka, siku aliyowatamkia mema, kuna mlango wa uteka wake, wa utajiri wake kurudishiwa, ukaondolewa. Kumbe watu waliotuumiza ni milango yetu ya baraka kwenye maisha yetu.
Siku ya leo rudi kwa yule aliyekuumiza, mwambie nahitaji kukununulia chakula cha mchana siku ya leo. Alafu ukishakaa naye mwambie Mungu akakubariki. Yule aliyekuumiza sana, leo hii mtumie shilingi 5,000. Mwambie ukanywe soda na mtamkie msamaha. Tunapofanya hivyo uteka unaondolewa kwetu. Alafu kuna mlango unafunguliwa kwetu. Kuna baraka zinafunguliwa kwetu. Biblia inasema hivi, Ayubu uteka ukaondolewa. Umaskini, mateso, magonjwa yakaondolewa. Sio Mungu amemwambia nimekusamehe. Ni kwa sababu umetamkia kwa maadui zako baraka na wewe unabarikiwa. Sema leo, kuanzia leo, kwa jina la Yesu Kristo, na watangazia kila adui yangu, kila aliyeniumiza, na mtangazia msamaha na akabarikiwe katika mambo yake, kwa sababu nimejua napotamka baraka kuna uteka ndani yangu naondoka. Amen. Baba, ninatangaza msamaha kwa wote walioniumiza kama wako mahali hapa. Wote walionitamkia mabaya, wote walionifikiria vibaya, hata wanaoniangalia online, hata ambao siwajui wengine, nimewasahau, ninawasamehe na ninawatamkia wakabarikiwe zaidi na zaidi, kwa sababu uteka uliopo juu yangu ninatamani uondolewe, lakini kwa neno lako ulilolisema, tukibariki kuna uteka unaondolewa. Baba, nimewabariki wakafanikiwe kwenye kazi zao, wakafanikiwe kwenye afya zao, wakafanikiwe kwenye huduma zao, wote, hata niliowafikiria sikuwasema, wote wakafanikiwe kwa jina la Yesu. Amen. Nisomee 11. Hapo hapo 42:11. Umeenda wapi?
Biblia inasema, ndipo akamwendea nduguze wote, waume kwa wake, na wote waliojuana naye hapo zamani, wakala chakula pamoja naye katika nyumba yake, na wakamlilia na kumtuza moyo katika habari ya huo uovu wote Bwana alioleta juu yake. Kila mtu akampa kipande cha fedha na pete ya dhahabu kila mmoja.
Tuanze wasema, ndipo wakamwendea nduguze wote. Kuna makundi mawili. Ndugu wote wa Ayubu walikuja. Tunaweka kundi la kwanza. Kundi la pili, waume kwa wake na wote waliojuana naye hapo zamani. Kuna watu ulijuana nao. Kuna watu ulisomaga nao shule ya msingi, sasa hivi ni watu wenye nafasi sehemu. Kuna watu ulisomaga nao sekondari, hata hujui wako wapi. Biblia inasema hivi, wote waliojuana naye hapo zamani. Biblia inasema zamani ni miaka mingi, lakini kwa sababu ya uteka umeondolewa, kulikuwa kuna kama magnet inawavuta wote waliokuwepo. Sikiza habari za Ayubu, kwa sababu alikuwa tajiri, alipofilisika dunia nzima ilikuwa inajua Ayubu amefilisika. Kuna mabaya yanaweza karuhusiwa kwako, kuna situation inaweza karuhusiwa kwako, sio kwa sababu ya ubaya, ni kwa sababu ya kukutangaza wewe. Si kama naeleweka? Kuna aibu inaweza ikaja ni kwa ajili kwamba usingepata hiyo aibu watu wasingekujua. Kuna mtu alikuwa anaitwa Matonya Dodoma. Umemjua kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya sio kitu kizuri, si ndio? Lakini iko kitu ndio kimemsababisha ajulikane. Wewe na utajiri wako unajulikana hata hapa Dodoma. Sikiza, Ayubu, Biblia inasema waliojuana naye zamani walikuja ndugu zake wote, wakaja na watu waliojuana naye zamani. Alafu Biblia inasema baada ya yote kila mtu akatoa kipande cha fedha na kipande cha dhahabu. Kila aliyekuja kwa Ayubu alikuja na dhahabu, alikuja na fedha. Mungu anapotaka kukurejeshea, Mungu anapotaka kurudisha utajiri wako, kitu kimojawapo ambacho Mungu anakifanya, Mungu anakuletea wingi wa watu kuambatana na wewe. Mungu anakuinulia watu hata usiowajua waje kuambatana na wewe. Watu watasogea kwenye biashara yako, watu watakunenea kwenye kazi yako, wanaokujua na wasiokujua wote wanavutwa. Kitu gani kinawavuta? Ni wakati wako. Mungu anataka mwisho wako uwe mwisho wenye utukufu Kuliko mwanzo wako. Kuna sehemu Mungu anakusogeza, anakuletea watu. Na hawa watu, sikiza, kadiri watu wanapoongezeka kwenye seko yako, ndipo utajiri wako unapoongezeka. Sio kanaeleweka? Ukiwa na wateja wawili, maana yake utajiri wako upo katika wateja. Ukiwa na wateja 100, utajiri wako upo katika wale wateja 100. Ukiwa na watu 1000, utajiri wako upo katika watu 1000. Biblia inasema wote waliokuja walileta fedha na pete ya nini? Ya dhahabu. Alafu Biblia inasema huyo mtu akawa na mali nyingi mara mbili ya mali alizokuwa nazo mwanzo. Kila mtu alimletea mali Ayubu. Kila mtu asiyekuwa anamjua aliye ndugu yake asiye ndugu yake alikuja kwenye nyumba ya Ayubu. Na mimi ninakuombea katika mwisho wako. Ninakuombea katika mwisho wako. Watu unaowajua na usiowajua wakaongezeke kwenye duka lako. Watu unaowajua na usiowajua waje kwenye ofisi yako. Watu unaowajua na usiowajua waje kwenye kitu unachokifanya. Watu wakaongezeke kwa sababu kuna nguvu ya kuwaongeza ipo kwenye shughuli yako. Watu wakakunenee wanaokujua na wasiokujua katika hiyo ofisi. Na kila anayekuja aje na blessing kwenye maisha yako. Kila atakayekuja aje na neema kwenye maisha yako. Ongezeko lako likaongezeke kadiri watu wanavyoongezeka. Huduma yako ikawe na fedha kadiri washarika wanavyoongezeka. Kanisa lako likawe na matokeo kadiri ambavyo unafungua branches. Chochote utakachokifanya, ongezeko la watu liendane na ongezeko ya mali zako. Ongezeko la watu liendane na ongezeko la vitu unavyovitaka. Ongezeko la watu liendane na ongezeko la mitaji yako. Kila mtu atakayekuja kwako asije mikono mitupu, aje na ongezeko kwenye maisha yako. Biblia inasema hivi, mali ya Ayubu ikawa mara mbili kuliko mali aliyokuwa nayo mwanzo. Alikuwa na ngamia 3,000, sasa hivi ana elfu ngapi? 6. Alikuwa na kondoo 7,000, sasa hivi ana kondoo ngapi? 14,000. Alikuwa na jozi 500 za ng'ombe, sasa hivi ana jozi ngapi? 1,000. Alikuwa na punda 500, sasa hivi ana punda ngapi? 1,000. Chochote ambacho alikipoteza Ayubu, kwa sababu alijua principles za Mungu, akazidishiwa mara mbili. Kabla huu mwaka haujaisha, mwisho wako unaoenda kuendea, tuna Jumapili moja tumebakia. Leo ndo Mungu amenipa kibali. Na utamkia mwisho wako kawe mwisho wenye heri. Na utamkia mwisho wako kapate double portion. Na utamkia mwisho wako usiwe mwisho wa machozi. Na utamkia mwisho wako ukapate zaidi ya ulivyokuwa umevipata. Kitu ulichokuwa umekipata kwa miezi 11 ukakipate maradufu ndani ya mwezi wa 12. Na mwaka tunaoendea usipate vitu kwa kustruggle, ukavipate vitu kiulaini kuliko ambavyo umeshawahi kupata. Mungu akaifungua hiyo milango katika ulimwengu wa roho. Hao watu ninawaita kwenye cycle yako. Ninawaita, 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 ninawaita. Sio kina Elifazi peke yake. Ninawaita watu wenye pete zako za dhahabu. Ninawaita watu wenye fedha zako. Ninawaita watu wenye mitaji yako. Ninawaita watu wenye connection zako. Ninawaita watu wenye vitu vyako. Ninawaita watu wenye maduka yako. Ninawaita watu wenye maeneo yako. Ninawaita watu wenye viwanja vyako. Ninawaita watu wenye nyumba zako. Ninawaita watu wenye magari yako. Ninawaita watu wenye kitu unachokitaka wakasogea na kuja kwenye nyumba yako. Kuna muda unalisoma neno la Mungu alafu unajiweka wewe pale. Unamwambia Mungu, hawa watu wako wapi? Alafu unakuja kujua kwamba you want to ascend before unataka kuinuliwa kabla hujaenda wapi? Chini. Sheria, we must descend. Lazima sisi tushuke ili yeye azidi zaidi. Yohana akaandika, si ndio? Akasema yanifaa mimi nishuke ili yeye afanye nini? Yeye azidi. Yeye azidi. Sikiliza, usishindane sehemu ambapo Mungu hajakupa, hautakaa kukaa. Pambana na sehemu ambapo Mungu amekupania, amekuandikia uweze kukaa.
Mwambie Mungu, umenipa niwe mfanyabiashara, nitanyenyekea katika neno lako la biashara ili niweze kukaa katika viti vya wakoo. Kama ni mwalimu, mwambie Mungu, nitanyenyekea katika ualimu ili niweze kuketishwa napotakiwa kuketi. Ukisoma mistari inaenda hapo chini, inasema hivi: Ayubu akapata wana 7 wa kiume na 3 wa kike. Ukisoma kwenye Ayubu 1 ile kule mlango wa kwanza, Biblia inasema alikuwa na wana 7 na watoto 3, wote walikufa. Hey, niliposoma nilishtuka. Kumbe kwenye ulimwengu wa roho wale watoto hawakufa. Wale watoto walichukuliwa wakaenda kufanyiwa to be renovated. Hivi kwa Kiswahili tunasemaje? Kufanywa upya. Kwa sababu ya nafasi ambayo wanaenda kwa sababu ya nafasi ya baba yao ya utajiri ambao walikuwa nao. Mungu angewacha watoto wale kwa mentality yao wasingeweza kuhandle. Baba yao walikuwa na mali ile tu, watoto walikuwa wanakula bata kila siku. Leo si mnakumbuka mstari? Leo watoto hawafanyi kazi, wanakula bata hapa, wanakula bata pale. Biblia inasema walikuwa wanafanya sherehe kila siku. Wanahama nyumba. Hawawazi kujenga, hawawazi kuendeleza mali za baba yao, wanawaza kutumia mali za baba yao. Mungu akaona no, no, no. Kwa mali ninazotaka kumpa Ayubu, lazima watoto niwachukue, alafu nikawafanyie, nikawatengeneze wawe wana mentality nyingine, kwa sababu utajiri waliokuwa nao ninaenda kuongeza mara mbili zaidi. Nisipowatengeneza hawa watakuwa tanzi kwa baba yao. Kwa hiyo Mungu hakuwaua, ila Mungu alienda akawatengeneza upya, alafu wakaja wakazaliwa tena duniani, lakini the same people with a different mind. Eish, emshika kichwa chako. Mungu akikuongeza akili yako ikabadilike. Usiridhike na kagari kamoja, na usije ukaanza kuwatukana watu kwa vigari viwili. Ninaiombea akili yako. Baada ya hapa kuna explosion inaenda kutokea, kuna mlipuko wa baraka unaenda kutokea. Mungu, ninawaombea akili zao zikafanane na akili zako, mawazo yao yakafanane sawasawa na wewe Mungu. Utakavyowabariki visije vikawa tanzi kwenye maisha yao, baraka zisije zikageuka kuwa laana kwenye maisha yao. Baba, ninaubadilisha ufahamu wao, ninaubadilisha mtazamo wao, wakakupende wewe kuliko mali, wakakunyenyekee wewe kuliko mali, wasipate sababu yoyote ya kutoka kwenye utukufu wako, wasipate sababu yoyote ya kukuacha wewe Mungu. Mali unazoenda kuwapa, utajiri unaoenda kuwapa Baba, na akili ikabadilishwe, wakakupende wewe Mungu. Amen. Biblia inasema akarudishiwa watoto wake na mabinti zake. Chochote ulichokuwa umekipoteza, chochote ulichokuwa umekipoteza, mali ulizopoteza, watu ambao wamepata miscarriage ya watoto, watu ambao wamepoteza ndoa, watu waliopoteza wenza, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo vikarudi kwenye maisha yako as I speak, na virejesha kwenye maisha yako as I speak. Ninavirudisha vyote vilivyoondolewa, vyote vilivyopotea vikarudi mchana wa leo kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Anayetakiwa kupata watoto, ninalisemesha hilo tumbo likashike watoto. Anayetakiwa kupata ndoa, ninaisemesha hiyo ndoa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Aliyepoteza biashara, ninaizungumzisha hiyo biashara ikarudi. Aliyedisco chuo, ninatamka kwa mamlaka ya jina la Yesu akapate chuo na kurudi chuoni. Chochote ulichokipoteza, kama ambavyo Ayubu alirudishiwa watoto wake 7 na watoto wake 3 wa kike, na mimi nakutamkia vikarudi kwako sawa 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 na vile ambavyo ulivipoteza na kuzidi, vikarudi kwako kwa matamshi haya ya mwisho wa mwaka, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Amen. Biblia inasema Ayubu alikuwa na mali, akawapa urithi watoto wake wa kiume. Alafu Biblia inasema hivi, na kwa watoto wake wa kike, mmoja alikuwa anaitwa Yemima, mtoto wake wa kwanza wa kike. Wa pili alikuwa anaitwa Kesia, na watatu akaitwa Karen. Karen? Watoto wake watatu nao wakapata urithi. Kumbe nikaja kujua watoto wa kiume sio pekee yao wanatakiwa kupata urithi. Ukiwa tajiri hata watoto wako wa kike utawapa urithi. Wababa wa nyumba hii, watoto wetu wa kike wakapata urithi kutoka majumbani kwetu, tukawape urithi watoto wetu. Biblia inasema Ayubu akatoa urithi kwa watoto wa kiume na watoto wa kike kwa sababu ya mali nyingi alizokuwa nazo. Mungu akikuchukua mapema, hakikisha watoto hawagombani huko nyuma. Hakikisha una viwanja, kila mtoto unampa viwanja vitano vitano, kumi kumi. Hakikisha kila mtoto ana nyumba yake. Hakikisha kila mtoto kwenye akaunti yake umemwekea fedha. Ni kama haviwezekaniki, lakini mmoja naye amini aseme amen. Biblia inasema Ayubu akafa akiwa na miaka 140 na siku zake zikajaa wingi. Alafu Biblia inasema hivi, akaona mpaka wajukuu wake na watoto wanne wa uzao wake. Yaani aliviona vitukuu vyake. Ana Ayubu wa kwanza, wa pili, akaona na kizazi cha ngapi? Cha nne. Na siku zake zikajaa wingi, furaha. Hakuishi na magonjwa, hakuishi na huzuni, hakuishi na madeni. Yule yule aliyechukuliwa kila kitu leo anaishi miaka zaidi ya waliokuwa nao wenye vitu. Ni kwa sababu kuna mwisho Mungu alikuwa anamtengenezea, alafu kuna njia Mungu aliruhusu apite. Na mimi ninakuombea ukawe na siku zilizojaa baraka. Uzee wako usiwe uzee wa mateso. Uzee wako usije ukawa uzee wa magonjwa. Uzee wako usije ukawa uzee wa madeni. Ukawe na uzee wenye siku zilizojaa. Furaha ikawe katika uzee wako. Hekima isiondoke katika nyumba yako. Watoto wako wakakufurahie wewe. Wajukuu zako wakakutamanie utajiri ambao utakuwa nao wewe baba na baba. Baba yako, baba yako, baba yako, baba yako, watu wakamsifie. Wajukuu na vitukuu vitakavyotoka kwako wewe, wakalitaje jina lako popote utakapokuwepo. Ukaone harusi za wajukuu zako, ukawashuhudie vitukuu vyako. Kama Ayubu ameishi miaka 140, Mungu akakupe uzee utakaona mafanikio ya wajukuu zako. Yeyote ambaye yupo katika ibada hii, Mungu akakupe maisha yaliyojaa tele. Nitakuwa na mwisho mzuri. Utakuwa na mwisho mzuri. Hatakufa mtu mwaka huu. Katikati yetu hakuna atakayekufa. Yeyote ambaye una plani kusafiri ndani ya wikini na kuombea ulinzi wa Mungu, mwisho wako sio mwaka huu, wala mwisho wako sio mwakani. Ninaitangazia mauti popote inapokunyemelea kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hawa watu watasafiri kwenda Christmas na watarudi salama. Hawa watu wataenda kusherekea majumbani kwao kwa wazazi wao na watarudi salama. Ninaenda kinyume na kila mauti iliyopangwa, kila sadaka za damu zilizopangwa. Sadaka zitatolewa kwa watoto wa nyumba hii. Ninazuia hiyo mauti katika ulimwengu wa roho. Ninaiondoa hiyo mauti katika ulimwengu wa roho. Ajali zote ambazo zinapangwa katika gari utakalotumia, sio kupasuka kwa tairi, sio ajali ya kuvamiwa, hakuna ajali yoyote itakayotokea. Malaika wa ulinzi, ninakuingiza kazini sasa kwa kila mtoto anayesafiri, kwa kila mtoto anayetumia chombo cha moto katika hili kanisa, popote watakapoenda, ulinzi wa Kristo uende pamoja nao. Nenda kale Christmas vizuri, nenda kafurahie vizuri, nenda ukawe na sherehe yenye baraka, uende ukawasaidie watu, nenda ukafanyike baraka, nenda wakamsifie Mungu wako, nenda wakamuone Mungu wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wote tuseme amen. Tumemaliza ibada.